Leo tunaenda kuelekeza namna ya kufunga water pump kwenye powertiller. Sasa kama wewe ni mara kwanza kuona channel yetu, basi usisahau kusubscribe channel yetu ya ECO-AFRICANA ili upate vipindi mbalimbali ya matumizi ya mashine za kilimo na ufugaji. Sasa kwa wale ambao ndio mara kwanza kuona leo, wanajiuliza hii water pump inatumika kwenye powertiller gani bwana? Hii water pump inatumika kwenye powertiller ya design kama unavyoiona hapa, hii hapa, hizi hapa, hizi ni powertiller za horsepower 13 model number WG 65 ambazo hizi zinatoka katika kampuni ya Eagle Power ambazo zinakuja na vitu mbalimbali. Ni push to start, starter unawasha tu kwa mara moja, inakuja na taa za light zake, inakuja na majembe mbalimbali ambayo inakuja na majembe mbalimbali, jembe la kulima, la plau, la ngo'mbe hili hapa, jembe la rotaveta hili hapa, unapewa tairi za chuma, unapewa jembe la plau hili hapa. Kwa hiyo hii powertiller hii hapa ya horsepower 13 ambayo inaweza kalima kwa siku eka 4, alafu pia inatumia mafuta lita 1 kwa kila ekari moja. Kwa hiyo hii inafaa kibiashara. Kwa hiyo tuone nikaonyeshe namna ya kufunga water pump ambayo water pump inavuta maji kutoka kwenye kisima au chini ya ardhi mita 20, lakini kusambaza maji inavuta mita, inasukuma mita 400 hadi 200 kama itakuwa flow ya kawaida. Njoo niwaelekeze namna ya kufunga. Okay, kitu cha kwanza unatakiwa ufungue hii na hii huu mfuniko hapa kama unavyoona huu, ambao utatumia nati ya milimita 8 hii hapa. Kwa hiyo mimi natumia hii mashine ya kisasa, kwa hiyo nitafungua hapa namna hii. Kwa hiyo wewe ukiwa na nati ya kawaida unaweza ukatumia pia kufungulia. Kwa hiyo utatoa mfuniko wako utaweka pembeni, na hizi nati zako utaweka hapa chini. Utamalizia kufungua hapa. Okay. Na hapa. Okay. Baada ya hapo sasa utaweka nati zako pembeni, utafungua hii nati ambayo hii ni namba 13, kitu kama hicho kama sijakosea, namba 13 hii utafungua namba 13. Kwa hiyo ukifungua hii nati haraka haraka bila shida, utatoa washeri pamoja na hii hapa hivi vitu utaweka pembeni. Kwa baada hapa utachomoa hii plastiki yako hii. Una plastiki hii utachomoa, lakini hivi vifaa hakikisha unavitunza, kwa sababu hivi vifaa usipovitunza unajua kuna muda utatoa watapampu, unatakiwa urudishie hivi vifaa ili kufunika ile eneo. Kwa hiyo utatoa hii pini utaweka pembeni. Baada yako hapo sasa inakuwa tayari kwa ajili ya kunini kuitumia sasa kupachika hapa. Kwa hiyo ukiangalia hapa hii reli inadumbukizwa hapa. Kwa hiyo hii inadumbukia hapa hiyo reli. Umeona? Inadumbukia hapa. Kwa hiyo huu msumari utakaa hapa, ambao huu msumari utashikilia hii na hii reli hii hapa. Umeona? Kwa hiyo tutapachika hapa. Sasa kitu cha kwanza, kitu kingine tunachokifanya, tufunge kwanza mfuniko. Tunarudisha mfuniko huu hapa. Kwa huu mfuniko unatakiwa uweke hapa kwenye hii hapa kwenye tundu linakaa kwenye hiyo nati hapo. Kwa hiyo unachukua nati moja hapa, pachika zile zile ambazo nati ulikuwa unatumia mwanzoni, unazirudishia, unarudishia. Kwa hiyo unafunga namna hiyo, unarudishia nati zote bila shida. Ai, naona nati zinanichoromoka hapa. Okay. Namna hiyo. Okay. Ya mwisho hii hapa. Mbona hii inaniponyoka sana? Lakini tutafunga namna hiyo. Kwa hiyo hapa linakuwa tayari ushaweka mfuniko wa kufunga pampu yako. Kwa hiyo baada ya kufunga huu mfuniko hapa, kwa hiyo utachukua hii hapa, hii loki utadumbukiza. Kwa hiyo angalia namna hii ina pembe tatu. Kwa hiyo utalinganisha humu ipenye hapa. Baada ya hapo unaangalia huu muonekano wa hii na ile pale. Kwa hiyo unapimia hapa msumari huu na ule pale, uendane. Kwa hiyo ukiendana tu utadumbuka, utaingia vizuri kabisa. Okay. Kwa hiyo hakikisha umeingia vizuri. Kama hujashika vizuri utachomoa kwanza, unyooshe hapa, maana haka ndo kaeneo kagumugumu kidogo ambako unahitajika unyoshe vizuri. Okay. Baada ya kulinganisha yale matundu pale, kwa hiyo utaona imekaa sawa hivi. Kwa hiyo utachukua mfuniko utarudishia hapa, utaanza kuufunga huu mfuniko wako, utaanza kuufunga taratibu kabisa bila shida mpaka ukaze vizuri. Kwa ukiona umeshikilia vizuri, umekaza, basi unauachia hapo hapo. Kwa namna hii utakuta mashine yako imeshikilia vizuri kabisa. Kwa hapa haiwezi kutingishika. Kwa hiyo hapa utafunga kwenda kwenye, utachukua hii lock yako pia utadumbukiza hapa, utafunga hapa, utafunga namna hii, funga namna hii. Kwa hapa utachukulia maji huku, huku maji yatatokea. Kwa hiyo kabla hujawasha mashine yako unatakiwa uweke maji kwa hapa juu. Kwa hiyo hizi ni chujio na vibanio kwa ajili ya kufungia hizo pipe pump ambazo utakuwa unatumia. Utatumia hizi hapa, hizi lock. Kwa hiyo hivi ndio namna ya kufunga pampu yako kwenye powertiller. Kwa hiyo kama unahitaji powertiller kama hii, njoo kwetu ECO-AFRICANA, lakini pampu inauzwa pamoja na powertiller. Hatuuzi pampu kama pampu peke yake, hapana. Tunauza pampu pamoja na powertiller. Kama hujawahi kusubscribe channel yetu ECO-AFRICANA, support kwa kusubscribe, pia share video hii wajifunze watu mbalimbali. Kama ulinunua powertiller kwetu, basi hivi ndio namna ya kufunga pampu yako, au kama unahitaji kununua powertiller kwetu, basi hivi ndio itavyokuwa namna ya kufunga pampu ya maji kwenye powertiller yako.